Hairuhusiwi Muislamu wakati anamsalimia Muislamu mwenzake kuonyesha ile alama ya kuinama hivi. Hakuna kuinama wakati kusalimiana, labda kama unainama kubusu mkono ama kubusu kichwa, kwa sababu hiyo inaruhusiwa. Unainama kwa ajili ya, sababu huwezi kuchukua mkono wa shekhe ukaunyanyua juu ukaja ukaubusu huku juu, haiwezekani, itakuwa ni ukosefu wa adabu.
Lazima uiname kidogo kwa adabu.
Lazima uiname kwenda kuubusu.
Naam.
Kama unainama kwa ajili ya kuubusu mkono, hiyo haina shida. Babako unaruhusiwa kumbusu mkono, unambusu kichwa. Sasa babako amekaa, utamnyanyua hivi uje umbusu kichwa? Kwa hiyo kuinama kwa ajili ya kubusu kichwa haina shida, kuinama kwa ajili ya kubusu mkono haina shida, lakini kuinama tukasimama kule unainama hivi kumsalimia, hapana, hairuhusiwi, kwa sababu kurukuu ni ibada. Imam Jaafar, sio Imam Jaafar, Jaafar mwenyewe, Jaafar bin Abi Talib alipoona wenzake kule Habasha, alivyoingia mfalme Najashi, watu waliokuwepo pale wote walionyesha alama ya kuinama kumsalimia mfalme Najashi, isipokuwa Jaafar na wenzake hawakuinama, na ikawa hii ni hoja kwa Makuraishi waliotumwa kuja kuwatoa kina Jaafar kuwarudisha Maka, ikawa ni hoja wanampa Najashi. Angalia watu wasivyokuwa na adabu hapa. Najashi akamuuliza Jaafar, nyinyi hamuinamii mtume wenu? Jaafar akamwambia sisi hatumuinamii isipokuwa Allah subhanahu wa